Niko na mwamba kabisa Nassoro huyu hapa, tunapiga naye story vile ambavyo kinachoendelea. Na leo mashabiki wa Young Africans wamekutana kwa ajili ya kumlinda jasusi wao. Yanga ametishwa na akaogopa bwana. Mmoja kati ya watu ambao wamehofia na kuogopa Nassoro anasema nini? Bwana, tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha kila kitu iko sawa kabisa. Naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko AP Classic, lakini niko na Nassoro hapa. Nassoro huyu hapa. Nassoro bwana, shwari.
Ah, shwari, niambie.
Unashangaa sana mzee wangu.
Ah, hakuna kushangaa, hakuna hakuna, ndio Mwenyezi Mungu katujalia.
Unashangaa maua.
Niambie Babu Ali, unasemaje?
Shwari bwana. Sikutegemea kukuta hapa. Moja kati ya watu ambao mmeogopa pia.
Ah, sisi labda nikwambie Babu Ali, sisi hatujaogopa, ila wao wamebipu.
Nassoro.
Kama wamebipu sisi tunakupigia. Kanuni ya Yanga ukibipu sisi tunakupigia. Sisi wao wamesema wanaenda kusoma kwa albadili. Sahi, sisi hatujawazuia. Sisi tutaenda kuweka kisomo chetu Jangwani na ngamia atachinjwa kumtetea jasusi, kumlinda jasusi. Si ushanielewa? Labda nikuambie, sisi hatujatishwa na chochote kile. Sisi tumetoa majibu. Wao sio wameuliza maswali, sisi tumetoa majibu. Katika watu hawaogopi. Sisi watu wa Yanga hatuogopi timu yoyote na hatumuogopi mtu yoyote ndani ya ardhi. Ya, kwa hiyo sisi tumemwambia jasusi ataendelea kuwepo na hakuna mtu yoyote atomtisha jasusi. Jasusi kwenye kisomo atakuwepo. Sasa Babu Ali, dini ya Kiislamu unaomsomea haazilike. Akiwa kwenye kisomo sawa sawa hujamsomea kitu.
Lakini wana Simba wanasema kwamba wao wanasoma kwa kila ambaye yupo ndani ya klabu anaihujumu klabu, ina maana hata viongozi wao ambao wako ndani, sio jasusi peke yake.
She wangu waliokutana jana wote machawa. Hakuna mtu aliokutana pale. Wale wote machawa ndio wanatetea viongozi. Wale wameenda kuondoa wanachama kufikiria mkutano mkuu kuwaleta kwenye masuala ya kisomo. Pale ni geresha toto. Wanawadanganya, hakuna kisomo. Kisomo unaenda kuomba nini? Kama una timu mbovu unaenda kuomba nini? Mwaka huu Simba hawajaja kushindana, mwaka huu Simba wamekuja kuwakilisha. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama wamekuja kuwakilisha, wasubiri ligi yaishe, mashindano yaishe, wajipange upya. Mwaka huu wamefeli. Nenda kasome kisomo kama una timu bora. Huwezi ukaenda kufanya kisomo hauna timu bora. Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi hawajatutisha chochote Babu Ali. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, tarehe 22 wanahitajika Jangwani, ngamia anaenda kufa. Ya, hawa wanarudia. Yanga kisomo wamefanya siku nyingi. She wangu vokuwa unaona ng'ombe anachinjwa, ngamia anachinjwa. Sisi tulikuwa tunafanya kisomo. Kisomo hakifanywi kwa kelele. Kisomo kinafanywa kimya kimya. Hawa wanarudia. Si ushaelewa? Na ndio maana kila siku Babu Ali nakuambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba akili zao zimeganda. Akili zimeganda mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba hapa sasa. Mpaka leo watu walikuwa wanaongelea kuhusu mkutano mkuu. Mpaka leo watu walikuwa wanamuongelea sana Mangungu. Mpaka leo watu walikuwa wanamuongelea sana Matola. Kwa hiyo wameenda kuangalia machawa kina Kisugu, tunawatoaje hawa watu kwenye malengo kumfikiria Mangungu na kufikiria kwenye kwenda kuweka mabadiliko ya timu yao. Leo hii wamewapeleka watu kwenye dua. Si ushaelewa? Na mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wenye akili ndogo nao wamewafuata. Wenye akili timamu hawawezi kuwasikiliza wale watu. Watataka kuitetea timu yao kusudi timu yao ipatikane mafanikio. Che wangu, hawa wale walokutana jana, wenzao wanalia kila siku, wanataka mabadiliko ya timu yao. Wao walikopo wapi wakumbuke leo kisomo?
Unawapa makavu Nassoro.
Sio kwa makavu. Wao watu jana waliandaliwa, wamepewa fungu la kula, sasa ndio wameenda kuwabadilisha watu akili. Si ushaelewa? Lakini wenye akili timamu hawawezi kuwasikiliza wale. Wenye akili timamu, Simba wenye akili timamu watabaki kuendelea kulia na katiba yao. She wangu, wanaenda kusoma nini? Kama kiongozi mkubwa wa Simba anatoka, anakuambia wengine tukifungwa wanacheka, wengine wakifungwa wananuna. Sasa hapa wanaenda kusoma nini? Kama uongozi hauelewani, wewe shabiki na mwanachama unaenda kusoma nini? Mimi najua Yanga anawekaga kisomo, viongozi wanaanza.
Babu Ali, viongozi wananunua ngamia, wanaita wanachama na mashabiki, njoeni tutakuwa na kisomo na tunakula ngamia.
Ila sio mashabiki wao ndio kuita
Sio mashabiki, mashabiki wanaita dua wao nani? Babu Ali, nimekuambia Simba inaongozwa kama vile yani hata timu ya Ndondo Cup haiongozwi kama Simba. Kwa hiyo Simba yani shabiki naye ana kauli, anakuambia leo tunaenda kufanya kisomo kweli? Hii timu au wauni? Hii timu ya wauni. Hivyo wewe Babu Ali, nataka nikuulize, jana uliwahi kusikia kuna kiongozi wa Simba anakuambia kuna kisomo? Hakuna. Kwa hiyo wale wametoa wapi?
si mashabiki wamejumuika.
Kwa hiyo mashabiki wanatoa wanasema wana kisomo mashabiki.
Mbona je mmekuja kumtetea jasusi mmejumuika?
Sisi tumemtetea jasusi na sisi tumeomba kwa uongozi wetu, tunaomba dua ngamia achinjwe. Tajiri katukubalia ngamia atachinjwa. Haya, wao wamemuomba nani? Labda wanaenda kuweka kisomo cha ndoa, mtu anataka kuolewa. Labda mimi najua jana wamekaa kisomo cha ndoa, mtu anataka kuolewa. Lakini kama kisomo cha mpira wamefeli. She wangu, mimi najua kisomo cha mpira wanaita viongozi, hawaiti mashabiki. Ndio maana wale ndo wale, zile ndo akili ya mashabiki wa Simba.
Sawa, Nasoro, kwa unachoangalia sasa hivi kwenye klabu yako, situation ambayo inatokea Simba Sports Club, labda ingetokea kwenye klabu yako ingekuwaje?
Sisi ingetokea kwenye klabu, kwanza tungeita uongozi waite mkutano mkuu. Suluhisho peke yake unaenda kupata kwenye mkutano mkuu, wote mnakutana, suluhisho sio dua. Hawa wamefeli akili. Suluhisho wakutane, waondoe tofauti.
Mashabiki wa Simba wana appreciate, yani wanakubali vile ambavyo mmekuwa mkishinikiza kwenye klabu yenu. Kitokea mambo kama haya, kiongozi mnamuondoa mapema, lakini wao mpaka sasa hivi hawajafanikiwa kumuondoa mtu.
Hicho ndicho kinachotakiwa, wafanye mipango, mtu anaosumbua aondoke. Sio wafanye mipango kwenda kusoma dua. Dua unasoma unamsomea nani? Mwenyezi Mungu hawezi kupokea hizo dua. She wangu, Mwenyezi Mungu hataniwi, wanataka kwenda kumtania Mungu, Mungu hataniwi. Si ushaelewa? Kama wanataka suluhisho, anaosumbua kumngoa, kunaitwa kikao cha kuondoa tofauti. Ndio vilabu vikikosana. She wangu, wana
Wanasumbua kwa siri, wengine hawafahamiki.
asumbue kwa siri, kwani hawajuani? Wanajuana. Subiri kwanza. Magoli alijuaje kama kuna kiongozi mwingine anacheka? Alijuaje? Maana yake sikamuona. Sushe, kwa nini wasiitane kuondoa tofauti? Dua haiendi kuondoa tofauti, dua inaenda kuzidi kuibomoa Simba.
Neno la mwisho lolote Nasoro, unawaambia nini bwana mashabiki wa Simba? Tunaona hivi sasa mnaposti vipicha vya mchezaji yule kutokea Angola yule, mnatamba bwana, mnawatisha watu mjini, mnajua
Sisi hatutishi, ni kweli kinaenda kufanyika. Babu Ali unaenda kufanywa usajili wa kufuru. Tunawaambia mashabiki wa Yanga wasubiri starehe. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga wasubiri starehe. Shabiki wa Yanga popote alipo ajiandae tarehe 22 aje kula ngamia. Asante Babu Ali.
tutakuwepo.
Aha.
Bwana, huyo Nasoro tumepiga naye story nyingi sana na komenti yako ni ya msingi sana ukiachia hapo chini. Shukran sana kwa J&R Mtita Unisex Saloon. Fika katika matawi yetu leo uweze kupata huduma bora sana. Kuna watu wengi wanatuma message kupitia DM yetu ya Instagram @officialjrmtita_unisex, lakini pia J&R Mtita TV wakiuliza bei. Bei zetu ni nafuu sana, na ukifika katika saluni zetu utapata menu ambayo itakupa direction ya bei zote. Na fika katika saluni zetu ambazo zinapatikana pale Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, lakini pia tembelea pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Na tunapozungumzia unisex, basi tunahakikisha huduma zinakuwa bora kwa upande wa kiume na upande wa kike, kwa sababu pia unapofika pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, pana saluni yetu kubwa kabisa pale ambayo inatoa huduma za kike na huduma za kiume. Lakini pia pale Tuangoma kwa Sako pia kuna saluni kubwa ambayo imefunguliwa kwa ajili yako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza siku hii ya leo.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.